Oya mwanangu nige changu. Oya Lizi nige changu.
Oa wewe mazingira gani?
Oya babu nige changu.
Mbona oa wewe Jaba, mbona sikuelewi vipi?
Mshaanza Oya sema.
Oya nige changu.
Oa wewe. Yako.
Oya usichukulie baridi nige changu.
Oa wewe mchumba tu.
Oya.
Mchumba tu.
Oya Lizi.
Usini oa kausha, oa pacha umeona mchumba.
Lizi. Lizi.
Oa usinikaukie sasa.
Oya.
Usinikaukie.
Lizi unanichukuliaje?
Nitakutoa nitamchukulia mji wewe.
Kwani imekuwaje?
Wewe utanichukulia mji wewe.
Imekuwaje?
Lizi
Wewe
Imekuwaje?
unanichukuliaje?
mchumba tu.
Imekuwaje? Wewe Jaba si binti wa kike.
Bi mkubwa huyu kazingua sana wenyewe huyu.
Hata kama kazingua mwanangu unanitia aibu sana.
Bi mkubwa huyu kazingua sana.
Hata kama kazingua wewe ni mtoto wa kike. Achana nao wanaume, au tuondoke kwanza huko.
Oa sina nimezingua.
Oya mwanangu baridi.
Oa yule mtoto mdogo tu, afu kaja hapa maskani tumempokea wenyewe.
Poa kwanza.
Si unajua tumempokea wenyewe hapa maskani.
Poa kwanza mwanangu.
Kaanza kuvuta bange lini yule?
Elewa mwanangu.
Shila, sikiliza wewe unajua napenda kumpoa, napenda kumsendia yule mchumba ujue.
Oya sikia, kausha chini. Tulia chini kwanza nikuelekeze. Kausha chini. Sikia wanangu. Angalia.
Oa baridi, oa nishaelewa nuna.
Wewe mtoto wa kike tu bwana.
Oa nuna. Baridi hapo.
Mtoto wa kike unapiganaje na mtoto wa kike mwanangu?
Baridi hamna uchawi.
Unataka mpaka na mimi nipandishe tena hapa migadhabu yangu ile.
Oa nishakuelewa mwanangu.
Baridi sasa hapo wenyewe bwana.
Tuliza rasta chini mwanangu tulingada.
Meisha.
Baridi.
Pigana na mtoto wa kike.
Oa baridi hapo. Kwani vipi uchawi nini sana wewe? Mbona kama hivyo?
Hebu acha kwanza. Hebu acha kuasha kwanza hiyo mambo yako. Naomba unisikilize. Hivi mwanangu utabadilika lini? Na maswala ya kugombana na watoto wa kiume utaacha lini?
Bi mkubwa unashindwa kuelewa. Yule mtoto kazingua sana. Mimi nimempa mzigo, afu ananiletea undombolo, mimi nataka changu. Asa mimi nataka changu bi mkubwa, nao unatokea unanisanula unafanyaje? Yule kazingua.
Sasa mimi naomba uachane nazo hizo habari. Alafu ujue ni mtoto wa kike na mimi nahitaji wewe uolewe.
Bi mkubwa, mimi hizo pigo za kuolewa sizifagilii. Hizo pigo za kuolewa mimi bi mkubwa sizifagilii hata kidogo. Alafu mimi masuala ya kupigana na wanaume, mimi mtu akiniletea undombolo ile ile. Naeka ambapo naeka kidevu. Bi mkubwa mimi siandafii mwanaume yoyote, mimi mwenyewe mwanaume vile vile.
Sasa
Tafuta mtu nioe mimi mwenyewe. Mtoto Asha yule pale ananielewa vizuri, anaelewa mindombolo yangu.
yaani Asha si mtoto wa kike yule?
Ndio. Hapa ndo kaelewa.
Naye mwanangu si mwanamke. Mimi najua wewe mwanangu mwanamke. Na ninachohitaji mwanangu wewe uolewe, haje mwanamume hapa alete barua tukuozeshe. Na mimi nahitaji nitwe mkwe.
Ah, mbona bi mkubwa hapo kwenye ukwe unaitwa sana tu. Sema wewe wajua kwe zako. Si ule mtoto Asha pale wewe akuiti mama mkwe.
Mimi nataka mkwe wa kiume. Mkwe wa kike mimi kwa mtoto wa kiume.
Bi mkubwa hapo unazingua.
Mimi nataka mkwe wa kiume. Hivi mkwe wangu anatoka huko anakuja kunisalimia mkwe wake hapa, kabeba beba vifuko kuna vinyanya vinini, naenda kumpokea mkwe wangu. Uone na mimi nimepata furaha fulani hivi.
Bi mkubwa hata Mwajuma hivyo vitu anaweza kuvifanya. Nitamwambia oya, bi mkubwa anataka umpelekee vijifti jifti nini, kama vipi, chukua nyanya chungu, chukua bamia, chukua nini, mpelekee bi mkubwa. Mbona fresh tu bi mkubwa.
Huyo Mwajuma unamtaja si mwanamke wa mtu wa nani wa Selemani pale? Ndio mwanamume wake. Unataka kugombanisha watu sasa, si ndio?
Bi mkubwa Selemani anachunwa tu, ila mimi ndo goma lake.
Hakuna, mimi najua mwanangu wewe ni mwanamke. Mimi najua ni mwanamke na ninatarajia hapa atakuja mwanamume kuleta barua ili tufunge ndoa, ufunge ndoa.
Basi poa bi mkubwa, wewe tulia. So nataka mwanao nibadilike.
Ndio, mimi nataka ubadilike.
Fresh kichangu, mimi nitabadilika. Poa baridi. Nivute ya mwisho, si ndio? Leo tu babu.
Kwa leo mimi sihitaji kufanya swala hilo.
Bi mkubwa unazingua.
Naomba kwa leo, hapo tutaelewana.
Fresh.
Haya. Ngoja kwanza niingie ndani kwanza.
Oya vipi kichangu?
Kama kawaida.
Fresh.
Sio kazi.
Fresh, karibu mwanangu.
Ya, oa. Kwa mazaga hapo.
Au sio?
Tuweke kichwa sawa.
Fresh lakini au sio mwanangu?
Kawaida.
Baridi. Baridi mwanangu, baridi.
Vipi masela wangu?
Fresh tu sijui huko.
Kama kawaida, sema nini?
Niambie mwanangu.
Mshikaji wangu jana umezingua sana.
Oya mwanangu, umekuja kununua dawa au umekuja kuniletea undombolo? Ndio.
Hamna, mimi nakuchana ni halali. Umeona? Jana umemzingua Dogo Lizi afu ule wenyewe mwanetu sasa. Umeona? Bora hata ungemfanyia mtu mbaki mwana, mimi nakuelekeza. Umeona? Yule mwanetu sio kumfanyia vile sasa.
Oya mwanangu, unazingua.
Kama hivyo unayumba Dogo Jaba.
Unazingua mdogo wangu, kama vipi jichenge. Baridi tu kama vipi jichenge.
Ah. Kondo umemind.
Oya, nimemind yule mtoto, nimemind.
Sema nini? Kama vipi kausha yule wenyewe mwanetu sio mtu mbaki yule. Au kumfanyia vile mtu mbaki huko nani sijui mashana ila sio yule bwana. Sema mwanangu baridi, mimi nimekuja kukuambia tu yule wenyewe mwanetu yule. Simuone vile yule. Au hivi.
Fresh.
Oa. Oa dogo Jaba ujue nilikuwa. Wewe umezingua.
Oya mwanangu kausha.
Sikiliza, umezingua ujue. Oa demu umezingua? Umezingua bana.
Oya mwanangu, huyu ananiletea pigo gani? Oya, unanichukulia baridi si ndio?
Oa oa we.
Usinichukulie baridi barafu oya. Mimi mwenyewe ile ile.
Oa Jaba, Jaba sikia. Oa Dogo Lizi.
Huyu vipi babu?
Oa sikia Jaba. Muone anakuchana bwana, si unajua. Wewe umezingua. Sema nini hapo wenyewe? Tufanye aishi. Tufanye aishi hapo wenyewe si wenyewe familia wa Dogo Wizi. Kausha. Oa Jaba, kausha hizi hapa. Hizi unasemaje?
Oa mwelekeze mwanao ujue.
Kausha mwanangu, mimi mwenyewe namuelewa. Mimi si nishamuelekeza huyu. Weka au?
Oa Jaba, nuna, nuna.
Kausha mwanangu.
Shega hapo wenyewe. Oa nuna.
Hapo wenyewe nuna hapo
Baridi.
Nuna.
Fresh.
Maisha.
Au sio? Wanaume hawagombani. Wanapokuwa wanaume amani tu inatawala, au sio wanangu?
Oa chaka chaka hapo.
Mwanangu, naona unakula mambo yako hapo.
Niambie bi mkubwa.
Unajua Jaba, unajua mimi ni mama yako na vile vile mimi wewe shoga yangu. Na ninaomba kuna jambo nataka nikwambie. Unisikilize.
Bi mkubwa, mbona unazunguka zunguka? Nyoosha tu kama lula ueleweke.
Sawa mwanangu. Kuna mchumba nimekutafutia. Mchumba mzuri, hana tabu ya aina yoyote.
Bi mkubwa, nani kakwambia na mpango wa kuolewa? Sina mpango wa kuolewa. Mimi mwenyewe hapa nilipo natafuta mchumba huyo wa kumuoa. Bi mkubwa, mbona niletea pigo hizo? Hizo pigo futa.
Mwanangu umefikia hapo? Mwenyezi Mungu we. Yaani mwanangu unatafuta mchumba na wewe? Mwenyezi Mungu we, naomba nisaidie. Nisaidie mwanangu avuke. Mwenyezi Mungu nakuomba. Mwanangu mvushe kwenye hili balaa, mvushe mwanangu kwenye hili janga aloliingia.
Bwana,
Ndio.
uchunguzi wetu umefanyika na tumemgundua mtuhumiwa.
Ndio afande.
Sasa hapo kinachobidi hapo, yani hapo kinachofuata ni kwenda kwao.
Ndio. Kabisa.
Kwenda kwao tumkamate, tumalizane na hii kazi. Sasa hapo nahisi ni leo leo kazi hiyo tuimalize.
Hamna tena kulaza damu, kama inawezekana wewe ingia ndani, badilisha nguo tuondoke.
Ni wait basi hapo na nini tu hapa?
Faster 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 afande.
Poa poa.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Sasa hizi mama.
Mzuri, vipi hali?
Safi tu, shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo, kwema kabisa.
Sasa
Kwema, karibuni.
Asante. Vipi Jaba yupo?
Jaba yupo.
Samahani tulitie.
Jaba. Jaba.
Oya bi mkubwa.
Kuna wageni wako.
Baridi haina noma. Oya wanangu vipi?
Oh, kama kawaida.
Kama kawa. Naona leo mmeamua kunikimbia kimboi nini?
Naona naona umetulia nini?
Niambieni wanangu. Kama kawaida au?
Kama kaa.
Vipi? Mambo yetu?
Sema nini? Njoo kidogo tuongee.
Kwa issue gani tena wanangu?
Njoo kidogo tinditi.
Naye amwishiwi mambo.
Njoo kidogo tugonge bwana, tunajua.
Sikia. Tulikuwa tunatafuta zamani mtu ambaye anaua nguvu kazi ya serikali. Ndio wewe. Samahani, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Mbona bi mkubwa?
Upo chini au ni kulia?
Bi mkubwa.
He? Vipi kwani?
Tulia.
Mama samani.
Samani, samani mwanetu.
Ehe, inakuwaje kwani?
Sisi ni askari kutoka kituo cha kati. Mwanao anatuhumiwa kwa kosa la kuuza madawa pamoja na kuua nguvu kazi ya serikali. Ndio huyu hapa.
Ha? Mwanangu nilikwambia Jaba.
Tulia, tulia.
Unaona sasa mtoto wake anakuwa mwisho wake mbaya.
Songa mbele, twende mbele. Songa mbele, twende mbele.
Eh?
Twende mbele, songa.
Sasa mnamtaka kituo gani?
Mama, utamkuta kituo cha kati.
Kituo cha kati wapi kwani mimi sikujui? Eh?
Kijua.
Jamani, hata ngoja kwanza nikachukue nguo. Ngoja nikachukue kanga kwanza.
Custom Sound.